Bana, yeye msimfokee mwananchi.
Sawa sawa, tuendelee.
Mwananchi afokewi.
Tuendelee.
Una haki ya kuongea baba. Kwa tuwasikitie kidogo Azam. Alafu sio wa bodi ya ligi alituambia tuache kuchekesha. Lakini kiukweli timu tunacheza nazo za kuchekesha.
Kabisa kabisa, endelea kucheka.
Kwa kucheka utaendelea kucheka.
Yaani sisi kama Yanga hatutaki kuchekesha, ila timu tunacheza nazo zinatuchekesha. Kwa mfano wale Marastafari
Wale wajukuu
tumewapiga hapa wakaenda kusherehekea mfungwa moja. Sio kicheko hicho?
kweli hicho ni kicheko.
Kicheko.
Si walijitetea.
Kicheko.
Hebu tuwacheke kidogo. Haya, wakaja hawa wauza ukwaju. Eti naenda kumpiga Yanga goli 4. Sio kicheko hicho? Kicheko. Vitu vinachekesha vyenyewe.
Sasa hali kituo kinachofuata ni kwenye kimataifa. Mnaanza na Mrundi yule.
Tunaanza na Vitalo na tumewambia sisi malengo yetu msimu. Unajua shida nchi hii watu huwa hawaamini maneno yetu. Sisi msimu huu malengo yetu kama Yanga ni kwenda hatua ya mwisho kabisa ya michuano ya CAF Champions League.
Ndio.
Lakini hatua hii hatuwezi kwenda wa kuiota. Lazima tuanze kupambana kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo Vitalo anayekuja tunamkaribisha. Tumemuona mechi yake pale Kirumba akicheza na Pamba, tunamkaribisha Azam Complex. Yeye sasa Vitalo tutambadilishia dozi. Tutambadilishia dozi. Kwa sababu sasa hizi kama nilivyowaambia ina kiungo muda au kiungo abuya.
Dozi.
Nazuia kamera.
Lakini pia mbele inaamua sasa upewe sindano ya Azizi au upewe sindano ya Chama. Yaani wewe unakuwa sisi Gamondi sasa anakaa hivi anaangalia huyu mgonjwa huyu apewe dozi.
Sindano hii. Mnachagua tu.
Kwa hiyo hawa Vitalo tuwasubiri Gamondi ataamua sindano gani inawafaa.
Wanasema mmepata nanili mteremko sana kwa sababu mechi zote wanacheza bongo hapa.
Sisi kama mteremko tumeupata hivi kwenye kombe hili la ngao. Tumecheza na timu nyingi za shirikisho. Ndio mteremko wetu. Ku Champions League hamna mnyonge.
Ndio Azam mmecheza naye leo.
Huyu mteremko naye. Huyu unajua Azam na yeye, yani na watu tunamsihi sana huko anapokuja ajikaze. Champions League anatakiwa akaze msuli kweli kweli. Haya masuala baada ya mechi mbili Yanga tunabakia wenyewe michuano ya kimataifa hatutaki. Kwa hiyo tunamwomba Azam tulichomfanyia leo asijisikie vibaya. Hili ni darasa. Anatakiwa atoke hapa. Hivi hamna anatoa ahadi leo?
Siku hizi Ali, siku hizi umekuwa makini na ahadi.
Sasa hivi Yanga hii mtu akileta ahadi.
Hispania.
Maana juzi ndio msamaha wa mwisho. Yanga hii akitokea tena mwana Isaya mwingine akaweka ahadi, tutachukua mke mpaka ukoo.
Ameishi.
Kwa sababu atakayeichanganya sasa hivi, si unaweka kitu fulani ajue hamna msamaha, na kama unaweka mke tukija tutachukua ukoo mzima. Yaani kama unaenda kwenye harusi upande wa kiumeni, upande wa kikeni, si tunachukua upande wa kikeni tunaondoka nao.
Wote.
Wanakuja wananchi wote.
Sawa.
Kwa mtu ajichanganye.
Inazungumza sana. Ukichukua ngao ya jamii, msimu wako wa ligi kuu unakuwa mbovu. Msimu uliopita Simba alitoa ngao ya jamii tena.
Huyu bwana anachekesha huyu. Wewe utaje timu unataja hao marastafari kweli?
Ni timu
Wewe timu imetumia bilioni 7 kusajili. Baada ya mechi moja tu kocha anawaambia naombeni striker. Inaingia akilini. Yaani bilioni 7 wamesajili watu 17 kwenye timu yao.
Si gambling.
Mechi moja na Yanga tu wameanza kutafuta striker mwingine.
Si gambling usajili.
Mimi nakwambia tusipokuwa makini. Mimi nikaenda saluni nikaweka vidredi kidogo tu.
unasajiliwa.
Kidogo tu vidredi. Mamangu mimi naamkia pale. Na nachukua hela nzuri tu, alafu nakichukua kama nini? Nachukua afu siendi.
Kama nani? Kicheko kwanza. Kama nani?
Mtu acheke tena mara safari. Bwana waandishi, nafikiri mmezoea sana kuniona nikivaa medali. Na hii niliwaambia muda mrefu. Wako wasemaji nchi hii wana mikosi, wana gundu, wana mixi kweli kweli.
Ndio.
Tangia wamepewa hizo kazi wanaishia kuvaa tai tu.
Wakina nani hao?
Wanajijua. Kwa mfano mtu kama Zaka Zakasi, yani wametegea tuko bize, wameenda kutengeneza kombe inaitwa choo sijui nini Rwanda.
Rwanda kule.
Kutengeneza kombe la silisili wamelibeba eti. Haya alikuwa tu ala tu la yani kombe haina hata lishabomoka tayari nasikia.
Si kama lile la Toyota.
Hata kama asubuhi lishabomoka tayari.
Si kama lile la Toyota.
Makombe ndo haya tunatafuta mchezo maana medali mpaka leo inatamba hii.
Umekuja nazo mbili.
Mbili hizi hapa mbili. Yaani kwa mfano mtu kama Prince Dube kabla mshahara wake ya kwanza hajapokea tayari na medali. Dube unajua aliwaambia natoka anafuata medali hizi hapa. Kachukua tayari mbili.
Na pale leo kuna mmoja alikuwa anamwambia na wewe toka huko utazeeka huko. Sisi yangu. Dube alikuwa anamwambia utazeeka huko.
Anamshawishi.
Ali inasemekana Msindo naye ndo Dube alikuwa anamwambiaje?
Na uliwaona?
Nimemwona na Msindo.
Sasa jifunze kuwa na kifua kaka. Mtoto wa kiume kuwa na kifua, jikaze.
Lakini ni kweli.
Sio kila jambo ukiliona unalisema.
Au Adolf.
Adolf nani? Adolf. Unajua Adolf, unajua Adolf Hitler.
Au
Simjui mimi.
Dube
Kuna mtu Dube, kuna mtu akamwambia leo, toka huko mdogo wangu utazeekea huko na hamna cha maana utapata.
Au ni Fei.
Dube kubeba Dube si ndo kombe lake la kwanza leo ameanza kushauri.
Nishampa medali. Si aliwaambia vijana wakati anatoka, wewe Dube si mtovu nizama, mimi naenda kutafuta maisha, nitafuta raha.
Sasa
Kaja huku Yanga mshahara bado tayari kapata makombe mawili. Kwa hiyo alikuwa anamshawishi mtu mmoja, anamwambia kibinadamu tu, ndugu yangu, huko utazeekea, hamna cha maana utapata, njoo huku.
mshahara bado.
Baada ya mwezi unapata kombe lako na wewe. Kwa hiyo tunamsubiri akiamua aje tutampokea.
Wao wanasema kwamba huku kwenu ndio kuna wazee. Unasemaje?
Mpaka sasa hivi tumeshaonyesha tofauti ya wanaume na wavulana. Sawa. Sisi tumesajili wanaume.
Sio wavulana, wanaume.
Tumesajili na kazi ya kiume apewe mvulana. Hawa wanaume wote unapowapanga popote Mungu inaonekana. Sisi hatujasajili wavulana ambao wanakuja kukimbia hapa kama wanariadha. Yeye wanakimbia kimbia tu uwanjani wale. Tumesajili wanamume.
Wanaume.
Kazi imeonekana. Medali mbili tayari. Umeona Azam? Umeona mchambuzi?
Unamwamini Zuberi semaje? Zuberi.
Ndugu yangu, sisi tulikuja nilivyowaambia, kilichobadilika mechi ya leo ni yule mtu futi 3 na ile miuno ndio ibadilisha hii mechi ya leo. Tulikuwa mechi tucheze kiungwana goli 1-0, tuchukue ngao tuondoke.
Kwa ilikuwa dozi ni ndogo sana.
Dozi ilikuwa ndogo tuliandaa. Huyu sasa tuweze kumdhalilisha huyu, tunaenda naye kimataifa huko Champions League. Yaani Mamelodi sasa anaanza kuja Tanzania, kuna timu inakuja huku kupigwa 4. Inakuwa jambo haina aibu. Lakini sasa tulivyoona kwamba wanautaka, bila tukawapa.
Ali, nyie mlifika finali.
Umemalizia vizuri wewe. Kipindi cha pili, kipindi cha tatu, kipindi cha 4, cha 5, tukasema tujiandae vizuri. Eh bana, yeye msimfokee mwananchi.
Sawa sawa, tuendelee.
Mwananchi afokewi.
Tuendelee.
Una haki ya kuongea baba. Kwa tuwasikitie kidogo Azam. Alafu
Bado.
sio wa bodi ya ligi alituambia tuache kuchekesha. Lakini kiukweli timu tunacheza nazo za kuchekesha.
Kabisa kabisa, endelee kucheka.
Kwa kucheka utaendelea kucheka.
Yaani sisi kama Yanga hatutaki kuchekesha, ila timu tunazocheza nazo zinatuchekesha. Kwa mfano wale Marastafari
Wale wachezaji
tumewapiga hapa wakaenda kusherehekea wamefungwa moja. Sio kicheko hicho?
Kweli hicho ni kicheko.
Sio kicheko?
Si walijitetea.
Kicheko.
Hebu tuwacheke kidogo. Haya, wakaja hawa wauza ukwaju. Eti naenda kumpiga Yanga goli 4. Sio kicheko hicho? Ni kicheko. Wacheke na wao. Vitu vinachekesha vyenyewe.
Sasa hali kituo kinachofuata ni kwenye kimataifa. Mnaanza na Mrundi yule.
Tunaanza na Vitalo na tumewambia sisi malengo yetu msimu. Unajua shida nchi hii watu huwa hawaamini maneno yetu. Sisi msimu huu malengo yetu kama Yanga ni kwenda hatua ya mwisho kabisa ya michuano ya CAF Champions League.